Ili kuhakikisha watakaokuja kutembelea wakati wa AFCON na vipindi vingine.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Angellah Kairuki, amesema mbio za Pande Msakuzi Marathon 2026 zimeendelea kuwa jukwaa muhimu la kuhamasisha wananchi kujali afya, kutangaza vivutio vya utalii na kuchochea maendeleo ya kiuchumi kupitia michezo. Hayo amebainisha leo mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo zilizofanyika katika pori la akiba Pande jijini Dar es Salaam. Waziri Kairuki amesema eneo hilo lina nafasi kubwa ya kuvutia watalii na wageni, hasa wakati Tanzania ikielekea kwa mwenyeji wa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON.
Mimi niwaombe sana TAWA tuendelee kupanga na niwakaribishe kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya TAWA wafanyabiashara na wawekezaji wote ambao watatamani kuwekeza katika shughuli mbalimbali ili kuhakikisha watakaokuja kutembelea wakati wa AFCON na vipindi vingine basi waweze kukuta kweli hifadhi imechangamka, kuna shughuli za kufanya zitakazoinua kipato kwa ajili ya hifadhi yenyewe, lakini vile vile kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, ili tuweze kuona uchumi ukikua kupitia michezo, kupitia uhifadhi na shughuli zingine. Lakini naamini na sisi wa Kibamba tutapatapata humo ikiwa kuna chochote. Naamini na mimi shule zangu, hasa ukiangalia Msakuzi Sekondari, Msakuzi Primary na nyingineko, zitapata madawati na vinginevyo. Nilikuwa namtania Bwana Joseph hapa, mwandaaji wa Msakuzi Marathon, na mzee wangu Semfuko, nikawa naambia hivi leo kweli mimi shule zangu za Msakuzi hata dawati madawati hata matano 10 kweli sipati hapa. Nikaambia ngoja tutajipanga vizuri zaidi tutakapoandaa hiyo kubwa kuliko. Naamini shule za Kibamba mtaendelea kuzikumbuka katika yale mtakayokuwa mkiyafanya. Lakini zaidi sana niwapongeze sana TAWA, niwapongeze sana Msakuzi Sports Promotion kwa kuendelea kukuza utalii wa ndani, na niwapongeze pia kwa kuongeza kiwango cha zawadi. Ukiangalia mara ya kwanza viwango havikuwa vikubwa kwa kiwango hichi, lakini unaona zawadi zinaendelea kuboreka na zimekuwa zikiendelea kuvutia watu wengi zaidi. Ni imani yangu katika marathon zitakazokuja mbele zaidi, basi mtajitahidi kuboresha zaidi na zaidi viwango vya zawadi, lakini pia vibe liendelee kuongezeka. Nimeona nyama choma, nyama pori, nyati kabisa kutoka Selous, kitu original. Tuendelee kuziboresha, tujiandae muda mrefu, tuendelee kulinda amani ya taifa letu, tuendelee kukuza umoja na upendo wa watu wetu. Watanzania tumezoea kukaa hivi kwa pamoja. Kuna wengine hapa watajenga urafiki, kuna wengine kupitia marathoni hii watajenga undugu na umoja. Tuendelee kupendana, kila mmoja aendelee kuhamasisha na kukuza amani.
Tumeona idadi kubwa ya watu waliojitokeza kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni kuonyesha kwamba tukio letu linaendelea kukua. Imani yetu mwakani, kama ambavyo mwenyekiti wa bodi amesema hapa, tutapata washiriki wengi zaidi. Lakini kubwa ni kuendelea kutangaza pori letu hili. Fursa ni nyingi ziko hapa, lakini pia ni nafasi ya kipekee kwa wananchi wa Ubungo na wilaya nyingine wakati wa Jumamosi, Jumapili na siku nyingine kufika hapa kupumzika, kuweza kurejesha furaha na matumaini katika familia zetu. Kwa sisi tutaendelea kulitangaza pori hili ili watu wengi zaidi waweze kulifahamu.
Kazi yetu kubwa ni kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa azma yake ya kutaka kuona ya kwamba Watanzania wanatabasamu. Na nadhani hapa leo wote tunatabasamu pamoja na mbio hizi, lakini tunatabasamu kubwa. Kwa hiyo mimi ninawaeleza ya kwamba eneo hili kama alivyosema mtangulizi wangu tunaliboresha. Mwaka kesho mkija mtakuta mambo tofauti kabisa. Mtakuwa na swimming pool, mtakuwa na viwanja vya michezo na sehemu za kulala, lakini kubwa zaidi tutakuwa pia na sehemu za michezo ya watoto wadogo, vijana, young teenagers na sehemu ya watu wazima. Tunatarajia kwamba by then tutakuwa tumemaliza kazi hiyo ili kuhakikisha ya kwamba Dar es Salaam kunakuwa na kimbilio la mahali pa kuja kupumzika, napo ni eneo hili.